Nimefungwa, lakini swala la kusema bwana mimi eti bwana mtu fulani ndo kanifungisha kala rushwa, mimi nakataa kwa sababu sijamkamata, na kama ningekuwa najua kabisa kama huyu bwana huyu hapa Chagadei kala rushwa leo nisingecheza. Wangapi wachezaji toka enzi hizo wanashtukiwa bwana mtu fulani bwana kala rushwa na achezi? Kama wao walijua kabisa kwamba mtu fulani na mtu fulani wamekula rushwa, kwa nini waliwachezesha? Kipindi tulichokuwa nacho sasa hivi, kwa sababu tuna mashindano makubwa, bado ligi haijaisha, tusianze kulumbana kwa kipindi hiki, tutawapa mwanya hata wapinzani. Mkude kule alikuwepo, sikawachoma yule.
Kachoma watu gani?
Sikawachoma Yanga. Umeona alivyowachoma Yanga? Bingwa sio mwaka huu tunachukua. Watu funge hata 20 wale. Watu funge hata 20, lakini sio bingwa tunachukua.
Ila mganga wa ubingwa atakuwepo.
Mganga ubingwa yupo.
Maisha yanaendelea mara baada ya Simba Sports Club kula kichapo cha goli 5-1, na ni historia ambayo imeandikwa baada ya miaka zaidi ya 10 kutoka 2012 mwezi wa 5 tarehe 6 ambapo Yanga walikula kichapo cha goli 5-0, na tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2023 Simba nao wanakula kichapo cha goli 5-1, huku Yanga wakila kichapo cha goli 5-0. Sasa hapa niko maeneo ya Tegeta hapo, kuna tawi liko hapa la Simba. Nikasema sio mbaya nikutane na ndugu zangu hawa wa Simba Sports Club, kwa sababu wanaoweza kuijenga Simba ni wanasimba wenyewe na wanaweza kuibomoa Simba ni wanasimba wenyewe. Jinsi ya kujenga kuna tofautiana na jinsi ya kubomoa pia kuna tofautiana. Unawezekana ukasema ukweli ikakusaidia pia kujenga, lakini inawezekana ukaongea uongo pia ikakusaidia kwa namna moja ama nyingine kuharibu au kujenga. Vyote hivyo vinaweza kutegemea na nini ambacho nakuzungumza kwa wakati husika. Mimi naitwa Lugano Ize, muda huu nipo hapa kuweza kuzungumza na mwanachama wa Simba Sports Club tawi, atatuambia mwenyewe linaitwaje na anasemaje kuhusiana na hali ambayo inaendelea sasa hivi ndani ya Simba Sports Club, hali ambayo kila mmoja anajaribu kujifariji kwa jinsi ambavyo anaweza kujifariji. Kuna baadhi ya familia zina pande zote mbili, wanafarijiana wenyewe kwa wenyewe, wengine upande mmoja, mwingine upande mwingine, wanaishije? Mambo vipi kiongozi?
Mambo fresh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Chagadei, mwenyekiti wa tawi la Tegeta Kibaoni. Kwa matokeo ya mtani wetu kuja kutufunga magoli 5, ni mpira mmoja wapo. Hatujakasirika, hatujaumia wala hatujaathirika, ila kitu kupenda. Lazima sisi tuna moyo na tuna mapenzi na timu yetu, lazima tuwe tumeumia. Sawa bwana. Kwa kusema kwamba mtani kufurahi lazima afurahi, lakini kuvunja mwiko bado hajavunja. Kwa sababu sisi tumemfunga 5-0, yeye ametufunga 5-1. Kwa hiyo bado tunaendeleza utani wetu na bado hajavunja mwiko. Kwa hiyo sisi kama sisi wanachama, wapenzi, mashabiki, tusipige kelele sana, tusilie, tukawalalamikia viongozi wetu kusema bwana wetu wamekosea hivi, wamefanya hivi, sijui wachezaji wetu wamekula rushwa, wamefanya nini nini. Hapana. Kitu kinachotakiwa sasa hivi ni kujenga timu, kukaa pamoja, tushirikiane kwa umoja, tukae. Hata kama kukiwa na maumivu, hata kama kukiwa na makosa, lazima viongozi wakae kitako na wale wanaowahisi wakae nao vizuri, jamani imekuwa vipi, imekuwa vipi, au sio? Kwa sababu mchezaji kama binadamu mwingine yoyote yule, inawezekana kwamba siku ile hajaamka vizuri, lakini swala la kusema eti kwamba bwana mtu fulani kala rushwa au amepewa rushwa, mimi nakataa kwa hilo kabisa, mimi nakataa, ila tu imetokea siku ile mchezo umekuwa wa kwao, mabwana wale wametushinda, wao wenzetu wamekuwa bora, sisi tumekuwa kinyume cha ubora, basi wametufunga.
Kwa unakubali kwamba Yanga walikuwa bora?
Mimi nakubali Yanga walikuwa bora 100%, kwa sababu usikubali, usiseme kwamba mimi naenda kumpiga mtu fulani wakati vile vile anajipanga, naenda kupigana. Kweli tumejipanga tunaenda kupigana, lakini tumepigwa. Sasa kwa nini sio wenzetu bora?
Kwa faraja yako ni kwamba hawajauvunja mwiko?
Kuvunja mwiko bado hawajavunja, watufunge 5-0. Watufunge 5-0 kama sisi tulivyowafunga 5-0, au sio bwana? Na wao ndio wavunje mwiko, lakini 5-1. Bado bado, yani bado bado.
5-1 bado.
Bado, yani bado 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 kabisa, wajitahidi yani wanyamaze. Na ndio maana hata furaha yao umeona kwani wamesherekea. Hawajasherekea, bado hawajavunja.
Unataka afanyeje mpaka asherekee sasa?
Yani wapige 5, wapige 6, 7, wavunje ule mwiko. Hasa wamefunga 5.
Sasa wewe unawakasirisha sasa, unataka kupige 7-5.
Yani mimi ndio ninavyotaka na hawawezi tena. Na nakwambia kabisa ndugu yangu, ndugu mwandishi, mwezi wapo kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa kwanza Yanga anakula 5 au 6. Kwa timu aina yoyote anafungwa.
Atamfunga nani? Atamfunga nani?
Yani anafungwa.
Na mcheza na timu gani?
Nakwambia hivi, anafungwa. Yani kuanzia huu mwezi wa kwanza ufiki Yanga anakula 5 6.
Anafungwa na nani?
Nasema hivi, mimi nakwambia moyo Siri yangu.
Mashindano gani?
Lakini wao kaa ukijua kabisa kama wao wanaangalia au sio bwana, television au kituo hiki kinachoongea mimi bwana, watakula 5 au 6.
Mashindano gani?
Nasema hivi, mimi siwaambie mashindano aina yote. Nakwambia hivi, yani Yanga kama Yanga watakula 5.
Inawezekana mazoezini wakacheza Avic Town kule na timu nyingine ya mtaani, waweza kala 5 na ikaishia
mtaani, watakula yani mtaani. Ya hii ligi hii hapa hii. Ya hii ligi yetu ya nini wanaita ya nini ya nini NBC watakula 5.
NBC. Bwana, baada ya kupokea kichapo, kwanza mazingira yalikuwaje kwenye maisha yako ya kawaida tu? Kwa sababu najua 5 ni nyingi, ushakula hata chapati 5?
Kweli kwa Kweli kwamba mimi kweli sijafurahia, leo iliniuma, sijalala.
chapati 5 ushakula?
Yaani kwanza nilikimbia hata nyumbani kwenyewe, sikuwepo kabisa, walinipigia simu rafiki zangu sijapokea, ndugu zangu sijapokea, hata simu zingine. Mimi ni dereva bodaboda, lakini kuna baadhi ya abiria walinipigia simu, lakini nikaona kama ndo wale wale na uso bwana, alafu nilipoteza simu, ina maana kwamba ni zile namba ngeni nikipokea nakutana na mtani ananitukana ananiambia hivi. Kwa hiyo mimi sijafurahia wala yani sijapendezewa. Ila kitu kilichonifurahisha zaidi kumsimamisha yule kocha kuondoka zake, kwa sababu yule keshawagawa wachezaji. Wachezaji 100% wanapata injury mazoezini. Hauso bwana, sio kwenye uwanja. Hauso bwana, pale kishagawanyisha, yani ina maana kwamba mimi beki, wewe forward, inatakiwa mimi wewe beki unichezeshe wewe forward, na forward lazima unichezeshe wewe. Hasa mazoezini unakuta wewe mwenzangu unacheza uwanjani, mimi sichezi. Utakugea ushirikiano? Si nitaweza kukugea ushirikiano. Kwa hiyo kama anavyosema mzee Demji kwamba bwana kocha alikuwa na mambo yake mengine tofauti na kuwagawa wachezaji. Kwa hiyo mimi kwanza nampongeza mzee Demji kama ameliona hili swala, au sio bwana, la kusema yeye mwenyewe amelalamika kwamba Fili anaingia dakika ya 80 na 80 anakugea matokeo. Anaingia dakika ya 85 anakugea matokeo, utamwekaje benchi?
Kwa hiyo nyewe mmeshakuwa makocha sasa. Kumbe haina haja kuwa na kocha sasa pale Msimbazi.
Kocha lazima awepo, lakini wewe mwenyewe si unaona, macho anaona kaka. Macho anaona kaka.
Sasa si kocha aliona zaidi ya vile ambavyo nyewe mnaona, aliona nani anaweza kumsaidia.
Yaani yeye wako waliokuwa wanamsaidia. Kwa sababu ile timu ilikuwa jinsi alikuwa anapanga, watu walikuwa wanafungwa, tunafungwa, tunapigwa, tumeshapigwa, tunafungwa goli moja, tunasawazisha. Kuchomoa chomoa na wewe. Mtu anapiga sabu anaingia Fili, anaenda kufunga goli, tunapata pointi 3 mara mbili. Bado unamweka benchi, unategemea nini? Hebu niambie kakangu, hata wewe. Nikija mimi nakusaidia bwana, wewe mimi nikija daktari unaumwa, nikija mimi nikikupiga sindano unakuwa na afadhali, akija yule pale akikupiga sindano unadorora, inakuwa vipi? Kwa hiyo bwana, kweli bwana tumeumia bwana. Yaani kwa kusema kweli bwana ni da, tumeumia bwana. Yaani tumeumia.
Sema mmeumia kufungwa na Yanga, sio kuumia tu.
Tumeumia tu kufungwa na Yanga. Kama unavyozungumza tumeumia na kufungwa na Yanga, kwani kwa hatujafungwa? Sasa hatujafungwa, tumetoa draw tu. Lakini hawa paka 5. 1, 2, mimi sijamaliza mpira mimi nimefungwa goli la 3 basi. Hayo mengine mimi hata mshike mshike sijui kibidi dakika 90 hata siangalii. Niangalie kuna nini sasa jipya.
3 tu ukasepa.
Mimi 3 nikasepa, nikawa nasikiliza tu bwana mimi huyo. Lakini iliyoendelea la 4 sijui penalti la 5 mimi sikuwa sikuwepo.
Simba haijai kupigwa goli 5.
Nasema hivi, toka kuzaliwa haijawahi kupigwa tano, sijui enzi hiyo ya Hilali na sio kwenye kombe hili. Hata wewe mwenyewe sasa hivi hatupigi 5, tunapiga naye 2-2, tunacheza hata 1-1, wapi na wapi aje kutupiga yule pale rafiki yangu.
Ila Yanga tu ndo anapiga.
Yanga anakuja kutuzingua rafiki yangu. Hawa waje kutuzingua Yanga kweli rafiki yangu. Hivi kweli kweli bwana wewe. Kweli. Poa bwana mshikaji wangu, ila mimi ulichoniuliza bwana. Kwa wastani kweli bwana timu siku ile ilikatika. Timu ilikatika kabisa, ilikuwa haina mpango aina yote kabisa, wachezaji walikuwa wamekatika, sijui ndo mambo ya Wizard make sijui yapo bwana mambo. Make mpaka wachezaji wanaulizana bwana vipi mwenzangu unaona sioni?
Uwanjani.
Bwana vipi wewe mwenzangu vipi unaona? Sioni. Sasa unategemea nini kaka?
Kwa hiyo wachezaji kwa wanaona kiza uwanjani.
Uwanja wewe mwingine anakuambia bwana mimi mguu umeshakufa ganzi. Sasa kuna nini hapo?
Hizo taarifa umezipata wapi?
Taarifa mimi si nimeona bwana.
Uwanjani.
Mimi nimeona, mimi nimeenda uwanjani. Sio kwamba yani ile maana
Mimi niko uwanjani, mbona sikuona hiyo tukio?
Mimi nilikuwepo kwenye ile tukio kabisa, nimeona mpaka wanaingia wale jamaa kuanzia saa 9 wale jamaa kuja kuchukua mazoezi, walioingia saa 9 wameingilia mlango wa nyuma kule kabisa. Wanakuja kukunya, wanakuja kufikia fikia vitu kule, sijui wanarudi nyuma, sijui nani nini sasa hivi.
Walikuwa wanafikia watu gani?
Sio lakini wachezaji wa Yanga kama Morocco sasa alianza kuanzia goli la mwisho kule, kuanzia kona kule mpaka nini anakuja kufikia, anafikia nini? Anafikia nini?
Muulize mtu yeyote kwa uwanjani aliona.
Kwa hiyo mlifungwa kwa sababu ya mazingara.
Yaani no, hii 100% yani imechangia hiyo. Sasa mchezaji kama mchezaji anakuambia bwana mbele sioni, sioni, unategemea nini?
Nani mchezaji ambaye hakuona?
Inonga anamuuliza mwenzie bwana, anamuuliza ni nani? Anamuuliza Kapombe bwana vipi? Ame sioni. Kapombe nini nani Manula anamuuliza Shabalala vipi bwana, mimi sioni hata na mimi bwana.
Yaani aoni lango.
Hebu aoni lango. Wala mpira aoni nini rafiki yangu? Hebu niambie swaibangu. Hebu yuko.
Sasa hebu niambie sasa, kuondolewa kwa kocha, unafikiri mtakuwa katika hali nzuri kwa huko mnakoenda, hasa kugombania ubingwa?
Unajua timu nyingi tu zinatoa kocha na timu ikawa inafanya vizuri. Ila mimi nachoomba viongozi wetu wawe kae na wachezaji wao vizuri, wasiwe wa kusema sema na nini. Hamna mchezaji anayependa kufungwa. Inatokea tu mistake. Kwa hiyo
Hivi unaweza kuna hela unaweza kaiacha kama kuna noti.
kwa mpira mimi siwezi kuchukua hela. Timu yangu kama naipenda kabisa, naipenda Simba, sichukui hela. Mbona mimi sijalala nyumbani, nimefunga hapa, mbona sijalala nyumbani mimi? Nimeenda kulala Kibaha huko. Kwa nini? Si nimekimbia watu, nimeipenda. Kwa sababu naweza nikakaa hapa mtu akaweza kunieleza maneno ya ajabu tukagombana, kumbe sio kugombana, mpira sio kugombana.
Wewe swala la rushwa hata uliamini kama lipo?
Rushwa hamna. Rushwa hamna bwana.
Hakuna mchezaji aliyekula rushwa.
Hakuna aliyokula rushwa, imetokea tu mistake, wenzetu wamekuwa wajanja, wametuwahi basi. Lakini swala la kusema eti bwana mtu fulani kachukua rushwa, mtu fulani kachukua rushwa, mimi nakataa hilo swala.
Kwa hiyo wanaosema sijui rushwa rushwa, unasema hauko pamoja nao.
Mimi siko pamoja nao kabisa. Hakuna aliochukua rushwa.
Lakini pia wapo ambao wanatoa maneno makali kwa uongozi ambao uko madarakani. Wewe kwa msemo wako ni upi?
Viongozi kama ingekuwa hivyo basi tungekuwa kama viongozi tulikuwa tunawashtumu toka muda huo, tungewasimamisha kabla ya mechi hii, tusingengoja mechi hii. Sisi tunasema mechi kama mechi, sio viongozi. Au sio bwana? Mechi imefika hii tumefungwa. Sasa utakuja kumuona kiongozi mbaya? Kwa nini tusione toka muda huo?
Kwa wanaoibuka kusema si Mangungu, si nani amefanya nini wachezaji, wewe
Hao walikuwa hawamtaki toka muda. Wala sio wana michezo hao. Kwani walimchagua nani? Mangungu aliingia mwenyewe pale? Mangungu si alichaguliwa? Na Mangungu si aliingia pale kwa masharti kwamba bwana mimi nichagueni, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, tukampa kula. Au sio bwana? Sasa leo
alisema kwamba ataifunga Yanga na Yanga sasa imemfunga yeye.
haiwezekani aseme kwamba yani pale kama yani moja neno tu kusema kwamba kupatia kula, haiwezekani kwamba yeye kusema bwana mimi naenda kumpiga mtu fulani 100 kwa 100 wakati naye anaona kama wewe na ana nguvu kama wewe. Sijui unanielewa? Haiwezekani.
Nataka tufahamu kuhusiana na hali ilivyo ndani ya Simba. Kuna migogoro ambayo inaendelea mpaka dakika hii. Kwa upande wako kama shabiki wa Simba lakini mwanachama pia, unaiona wapi Simba kwa mazingira hayo? Kiongozi huyo anaambiwa bwana Mangungu sijui hivi na hivi, sijui yuko hivi na hivi. Unaiona wapi Simba ikiwa na mivutano aina hiyo?
Mimi nasema kama mikutano kama hii kwa kipindi tulichokuwa nacho sio vizuri. Sawa bwana? Kipindi tulichokuwa nacho sasa hivi kwa sababu tuna mashindano makubwa, bado ligi haijaisha. Tusianze kulumbana kwa kipindi hiki, tutawapa mwanya hata wapinzani. Sio bwana, tukae tutulie, mwenye kosa akubali kosa, bwana imekuwa hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi, tupangane, tukae pamoja, tushirikiane, tusonge mbele wana Simba.
Wewe una uzoefu mkubwa sana hata kwenye michezo hii, kwa umri wako utakuwa umeshuhudia mengi. Simba ishawahi kufunga, sio mara ya kwanza.
Ndio.
Tofauti ni magoli mengi tu ambayo yametokea. Ikitokea Simba akifungwa au Yanga akifungwa, hizi tuhuma za huyu kahujumu timu, huyu kala pesa, ni mara ya kwanza kuzisikia au ushawahi kusikia kipindi cha nyuma?
Yaani hizo zipo. Yaani hizo zipo toka zilivyozaliwa hizi timu, Simba na Yanga zipo, rushwa zipo, lakini tusiweke mbele kwa mbele kwa sababu sasa hivi sisi tunawashtumu wachezaji, tuna ushahidi gani? Hatuna ushahidi. Sababu bwana ndugu mwandishi, hatuna ushahidi.
Sasa wewe kama umeibiwa, unasubiria ushahidi au unataka kufahamu ushahidi ili uthibitishe kama uliibiwa kweli au kuibiwa?
Mimi nitasema tu nimeibiwa, nimefungwa, lakini swala la kusema bwana mimi eti bwana mtu fulani ndo kanifungisha kala rushwa, mimi nakataa kwa sababu sijamkamata. Na kama ningekuwa najua kabisa kama huyu bwana huyu hapa Chagale kala rushwa leo nisingecheza. Wangapi wachezaji toka enzi hizo wanashtukiwa bwana mtu fulani bwana kala rushwa na achezi? Kama wao walijua kabisa kwamba mtu fulani na mtu fulani wamekula rushwa, kwa nini waliwachezesha?
Wamekuja kujua baada ya mchezo, baada ya kuona wamefanya vitu ambavyo sio sawa.
Hilo kosa la jinai. Sasa usimshtumu mtu ambaye hajafanya hicho kitu. Wao wanataka kuwashtumu, mbona wanalia? Wanalia, kina Kapombe wanalia, kina Shabalala wanalia, kina Manula wanalia, Kina Mzamiru wanalia.
Si unaweza kalia tu geresha, si geresha tu unaweza kalia huko una mzigo ushauchukua.
Hakuna cha geresha blaza, hakuna cha geresha. Wao kama wamewachoka wale wachezaji wawaambie. Sio kwamba kusema eti bwana huyu akala hela, huyu akala hela, hakuna. Mimi nakataa hilo. Mimi nakataa Swaiba.
Nakataa Swaiba, mimi nakataa. Yaani mimi kama mimi nakataa.
Unazungumzia noti hizo
Nasema hivi hata kama ikiwa na mamilioni lakini nakataa.
kwamba wao hawawezi kufanya hivyo, kwa hiyo wanasingiziwa.
Hawawezi kufanya kitu kama kile. Wanasingiziwa. Wanasingiziwa. Yaani hawa nini kina Shomari? Shomari Kapombe, Shabalala, Manula, Mzamiru, walie wale pale wale. Walie. Yaani katika ile timu ile pale tu yani nini Kibu ndo aonekane anaipendelea Simba peke yake. Hiyo bwana haijatokea bwana. Ila mimi nachoambia bwana, tukae pamoja, tukae na wachezaji wetu, tuoneshane ushirikiano. Jamani, kama wachezaji, kama kulikuwa na kosa la kocha, basi kocha ameondoka, sasa hivi tushirikiane, tujenge Simba yetu, tuendelee. Na kila kiongozi ajue jukumu lake nini kinachoendelea. Kama kutakuwa na kocha mbadala, basi awekwe pale, asogezwe sogezwe siku mbili tatu, kwa sababu sisi tuna mashindano. Mashindano yanaanza karibuni tu hapa, sijui mwezi wa 11 nahisi, au sio bwana? Je, tutafanya nini?
Huu ndio mwezi wa 11.
Tarehe kuanzia tarehe 20, 25 inaweza kuwa tunaanza kucheza. Je, kama tunaanza kufukuza wachezaji watacheza kina nani? Kwa hiyo tuwaige ndugu zetu Yanga. Unajua Yanga msimu huu wamefukuza wachezaji kimya kimya, hakuna hata mmoja aliyojua. Sawa, lakini kama ungekuwa unapiga kelele wote kila mtu amejua. Wachezaji pale kibao kina Bangala, kina Mwinjuma, wako wapi? Kina Fei wako wapi? So walikuwa na mgogoro wa kimya kimya, lakini wamenyamaza kimya kimya, wamejua hawa sio wanatuchomesha, lakini mwisho wao sisi tutawajua. Na kweli wamewacha kimya kimya, usikia kuna mgogoro. Na sisi tufanye hivyo, hata kama ukimwona huyu hafai kwenye nini timu yako, nyamaza mpaka msimu unaisha bwana, yeye chukua nafasi yake, mchukue mchezaji mwingine, weka pale, maisha yanaenda, sio kwa ajili ya kupigizana kelele. Una maadui, tunawaita maadui. Hata yani ina maana kwamba hata kama yule asiyotaka sasa kufanya vile, kesho na kesho kutwa akiambia hivi sana nafanya, mimi nimeshashtumiwa nafanya kitu kama hiki na wakati mimi sijafanya, kwa nini nisichukue?
Mshaanza kugawana vitu mpaka dakika hii.
Lakini mimi swala kusema eti sijui GSM wamekuja kutoa hela, sijui wamechukua hivi, mimi nakataa bwana. Mimi kama mimi moyoni mwangu siwezi kuwakatalia, siwezi kuwasemea wenzangu. Mimi kama mimi najua mpira ni kitu cha fair play, ni kitu cha kufungwa na kitu cha kutoa draw na kitu cha kushinda. Tusipende kushinda kila siku. Wale watani zetu wametuzidi. Kama wenzetu tulijua mbele, wenzetu wamejua nyuma. Na kama sisi tumejua nyuma, wenzetu wamejua mbele. Na sisi tujipange, kama wao walijua mbele na sisi tujue nyuma.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi hapo?
Ndio hivyo, wao wenyewe wameshajua kwamba wenzetu kama walijua mbele, basi sisi tumejua na sisi tujue nyuma.
Oh, msemo wako mgumu sana, yaani mtu hawezi kuelewa. Mimi mwenyewe sijakuelewa.
Mimi nasema hivi, unajua mipira yetu ya dabi inakuwa sana ushirikina umezidi sana. Sawa bwana. Kwa hiyo wale wametukamata kila idara. Hapo na huu mpango wa kufukuza fukuza wachezaji kibwege kibwege huu haufai. Hao wachezaji hao wanaotoka nini hao wazao tunawatoa hapa kwenye vilabu vyetu au tunaenda kwenye vilabu vya wapinzani wanatuchoma. Sasa kama tumemfukuza Mkude sasa hivi hapa, Mkude unataka kuniambia hawezi kutoa siri?
Kwa hiyo Mkude na siri zenu.
Mkude ana siri zetu, Manara ana siri zetu. Wewe umeona Manara alivyoondoka tulivyopata shida sisi. Kia tukiingia huku tunakufanyia vitu, tukiingia hivi tunafanya vipi? Mpaka sasa hivi kidogo la Manara kidogo limepungua kwa sababu na Manara mwenyewe naye sasa hivi blaza naye anakuwa na misukosuko yake. Unaona bwana, binadamu akose misukosuko yake. Kidogo katulia. Kama kafanya kama kaisahau michezo kutokana na nini na yeye kusakamwa sakamwa sana. Au sawa sawa, nasema kama Mkude. Mkude tumemfukuza, hatujamfukuza kihalali. Mkude katika miaka karibuni miaka 10 na ngapi rafiki yangu? Tunakuja kumtoa vivi, unataka kuniambia hata wewe asikuchome? Anaweza kuchoma bwana, sikilizeni wale pale wale bwana wanaenda ubavu wa kulia. Nyinyi nendeni ubavu wa kushoto.
Kwa hiyo akamaliza, aliyomaliza hapo ni Mkude. Kwa Mkude ndo kawamaliza. Ndio maana kaingia kipindi cha pili Mkude.
Bwana, mimi sijamuona Mkude bwana.
Mkude aliingia kipindi cha pili.
Mimi Mkude rafiki yangu, mimi Mkude mchezaji wangu, mpaka leo nampenda Mkude.
Ndio.
Sawa bwana. Hata alivyokuwa mazoezini, yani naenda kwa ajili ya Mkude namnunulia skilimu nini, lakini kuondoka kwake Mkude hatujamtendea haki. Yaani sisi hatuthamini sana wachezaji wa nyumbani kuliko wa nje. Ngasa kaondoka hapa, hebu angalia Ngasa mpaka anaweka boni nyumba yake nikifungwa mimi ya Simba ikinifunga na ya yuko Yanga anasema bwana nikifungwa na Simba mimi nauza nyumba yangu. Na kweli, lakini wamechomfanya kiko wapi? Kina ndani umefanya kitu gani? Umewafanya kitu gani? Lakini hao kina nani sijui ndio wanaweka kina Ziziki, sijui kina nani wanawekea Dei, sijui nani wapi na wapi. Tusamini cha kwetu nyumbani bwana.
Lakini neno, unajua kuna neno ambalo mtazamaji atakuwa anajiuliza. Hebu mwambie kuhusiana na Mkude. Mkude inawezekana amewachoma kweli.
Mkude anaweza kuwa ametuchoma kweli. Mkude?
Kwa kuna visiri fulani ambavyo Mkude anavijua.
Kwa nini yule si baba mwenye nyumba? Yule baba mwenye nyumba yule.
Lakini Tanga Mkude kwani hakuwepo?
Nani?
Ile ya Tanga, ile ngao ya jamii, Mkude hakuwepo?
Mkude kule alikuwepo. Sikawachoma yule.
Kawachoma watu gani?
Sikawachoma Yanga. Umeona aliwachoma Yanga?
Kwa kule Mkude aliwachoma.
Aliwachoma Yanga kaka, je mpigeni sehemu fulani kumbe uongo. Yule anamjua mdogo wake.
Tukapata ushindi tukarudi kimya kimya.
Kwa Mkude ndo alichoma Tanga.
Mkude aliwachoma kweli Tanga. Lakini sasa tulivyorudi huku akasema mabwega hawa ni samini. Unajua sasa hivi kwamba Mkude sasa hivi analalamika kama kuna shutuma sijui ameshtaki nini Mo nini amemshtaki Mo sijui nini, wanatumia matangazo. Mimi sijaelewa yani matangazo. Nimesikia tu kwenye media juu kwa juu, sijui sielewi. Kwa hiyo lazima atafanya kitu kama hicho, kesha ichukia, kesha ingia na nyongo ile.
Kashaingiwa na nyongo. Vipi kuhusiana na Mgunda? Hamjamjumuisha kama kocha Mgunda. Unafikiri mtatoboa?
Sasa Mgunda ni mtu wa nyumbani. Sawa bwana. Mgunda, swala la Mgunda mimi siwezi kuliongelea kwa sababu kuna viongozi, au sio bwana? Watakaa, watajadili kwa sababu si hamna kocha sasa hivi. Wanaweza kumleta blaza pale kama bwana shika timu siku mbili tatu.
Aliyeshika timu sasa hivi ni Daniel Kadena na Matola.
Afadhali Matola kwa sababu kama Matola yupo afadhali, lakini huyo mwingine hawezi. Hawezi. Na kama ikiwezekana Matola arudishiwe na kakake pale.
Kakake nani?
Nini? Mgunda.
Kwa Matola na Mgunda.
Matola na Mgunda wakikaa pale tunatoboa sisi. Kwa sababu tunatoboa kwa wote.
Mnatoboa ubingwa au nini?
Ubingwa sio mwaka huu tunachukua. Watu funge hata 20 wale. Watu funge hata 20, lakini sio ubingwa tunachukua. Wale mwaka huu wametuweza ujue wale. Mwaka huu yani raundi hii wametuweza. Yaani mganga wetu alishamfunika kila kitu, yani walishafunika kila sehemu. Kama mbingu wameshaishusha chini wameibana mbaa.
Ila mganga wa ubingwa atakuwepo.
Mganga ubingwa yupo. Kweli sababu yupo.
Mganga wa ubingwa Hebu waambie sasa wana Simba nini wakifanye kuelekea wakati huu mgumu.
Nisikizeni wana Simba, tushikamane, tushirikiane, tuwe na mioyo wa kuwapenda wachezaji wetu, tuwagee moyo wachezaji wetu, tushirikiane viongozi wetu, tuwapende kwa kila mwana Simba wote, tupendane, tuwe pamoja. Simba nguvu moja bwana, au sio bwana? Nguvu moja. Ilipo Simba na sisi tupo. Tusiachane, yani tukianza kugombana gombana tunawapa chance hata mwanga anakuja kutuangia. Tuwe pa makini bwana, tushikamane. Huu wakati tuko bado, mbona msimu ndo unaanza, mechi ya 5 sijui ya 6, rafiki yangu tunaanza mambo gani haya? Tuwe makini tu, tupendane, tushirikiane, tuwape uwezo. Na matawi tunasema na matawi, mpira matawi, matawi tushirikiane. Viongozi tembeni kwenye matawi. Matawi, uchawi wote uko kwenye matawi. Uchawi yani wote tunasema uchawi uko kwenye matawi, matawi wenye matawi ndio wenye uchawi. Wanajua waganga, wanajua nini, wanajua nini, kila kitu.
Kwa mpira uganga.
Mpira uganga muda mwingine sio sana, lakini upo kwa sisi wabongo, yani uganga mwingi. Sasa kama mtu mchezaji yuko uwanjani anaangalia aoni mpira, unategemea nini? Kama nini Kapombe anapiga mpira anamuona mwanawe nini, anapiga kichwa cha mwanawe nini? Nani nini nani? Na Esther. Katika kupiga mpira anamuona Esther. Sasa utapiga kweli, wewe utapiga kweli? Niambie. Ah, unaona, umemuona?
Bwana, hawa ni mashabiki wa Simba. Kama ambavyo unaweza kusikia anakuambia Kapombe alikuwa aone kwenye uwanja. Alikuwa aone anapiga mpira. Umesemaje?
Anaenda akipiga mpira, kitaka kupiga mpira anamuona nini hapa? Anamuona Esther.
Esther.
Kila kitaka kupiga mpira anamuona mwana Esther, utampiga wewe? Utapiga? Hebu niambie. Aya, niambie kaka. Yaani Kapombe mwenyewe alikuwa analia.
Haelewi.
Haelewi. Akitaka mpira unakuja hapa, akitaka kubutua Esther huyu hapo, atafanyaje? Anaachia watu waenda kufunga. Hebu niambie Swaiba. Wale bwana wametuzidi kwa uchawi, washikaji wachawi sana yani. Mungu nakwambia Swaiba yangu. Yani da wewe acha tu rafiki yangu, lakini tunatamani kulia, tunapani. Sasa tufanyaje? Matokeo ndio yameshatokea. Basi tushikamane tu, tushirikiane, tusiwaseme seme sana wachezaji, tusiwasonye, tusiwafanye kitu chochote. Tuwape nguvu waendelee na pale walikoishia, waendelee. Unaona bwana? Si unanielewa? Tushikamane.
Bwana, asante sana.
Nashukuru sana ndugu yangu, karibu sana.
Ngoja sasa hapa tufunge na tufunge kwa kile ambacho kimezungumzwa hapa. Bwana, nilikuwa nazungumza na Bwana Cheka?
Bwana Chagadei.
Bwana Chagadei.
Mwenyekiti wa Tegeta Kibaoni, tawi la Tegeta Kibaoni. Sijapenda kufungwa tano yani.
Hajapenda kufungwa tano.
Yani wale hawana timu ya kutufunga sisi tano. Ila kwa sababu wao wametuletea mvua, wamepindua mvua hii. Imekuwa bahari, basi tunashukuru Mungu.